Habari mkulima, mdau na mfuatiliaji wetu. Mimi ni yule yule mtaalamu wako Minja Kilimo, General Agriculture Technician. Nipo kukujuza, nipo kukufungua macho, nipo kukuonyesha yanayojiri shambani, na utapata kujifunza vingi kupitia channel hii ya Minja Kilimo. Endelea kutufuatilia na karibu katika darasa la siku ya leo, darasa adhimu kabisa ambalo litakufaa sana. Je, wajua kwamba kuna muda sahihi ambao unapaswa kukagua shamba lako? Si kila muda ni muda sahihi wa kukagua shamba. Lazima uwe na elimu hiyo, lazima ujue ni wakati gani unapaswa kukagua shamba ili uweze kubaini changamoto ama kama kuna uvamizi wa wadudu, kama kuna maradhi shambani kwako, na kama pana ukame pia shambani kwako, kuna muda sahihi wa kukagua. Twende pamoja nasi katika video hii tukakuonyeshe na tukakuelekeze ni muda gani sahihi wa wewe mkulima kufanya ukaguzi wa shamba lako. Kama nilivyotangulia kusema, si kila muda ni muda sahihi wa kukagua shamba. Mimea ina kawaida ya kuendana na mazingira. Kwa mfano, mmea ambao umekaukiwa maji, una ukame wa muda mrefu, ukienda shamba saa 12 asubuhi, ule mmea utakuta upo vizuri, hauna changamoto kabisa, na wala huwezi kujua kama una shida ya ukame. Ila jua linapoanza kuchomoza tu, basi ule mmea unaanza kudhoofika, kulegea majani na kuteseka, kama ambavyo unaona katika picha hoho hizo jinsi ambavyo zinaonekana. Tizama muonekano wa shamba hili. Hoho hizi zinaonekana ziko vizuri, hazina shida kabisa. Na klipu hii imechukuliwa saa 12 na dakika 58 asubuhi. 12 na dakika 58 asubuhi ndio tumechukua klipu hii ambayo unaiangalia sasa. Hoho zinaonekana hazina tatizo. Lakini hebu twende tukuonyeshe klipu ambayo tumeichukua saa 4:30 asubuhi siku hiyo hiyo, na shamba ni hilo hilo. Alafu utaona utofauti wa saa 12 asubuhi jinsi shamba lilivyokuwa linaonekana na saa 4 asubuhi jinsi ambavyo linaonekana. Huu ni muonekano wa saa 4:30 asubuhi. Unaweza ukaona ni tofauti ya masaa machache tu kutoka saa 12 na dakika 58 ambayo ni almost saa 1 asubuhi na saa 4 asubuhi. Jua limewahi kuchomoza saa 1 kasoro, jua lilikuwa limeshachomoza, lakini kama ambavyo uliweza kuona mazao yalikuwa yanaonekana yako vizuri. Ila hebu tazama hii picha hii, hii ni saa 4:30 asubuhi, na unaweza ukaona hoho zimechoka kabisa, zimechoka, zimelegea. Hebu niambie kama ndo umetoka nyumbani muda huu na ukafika shamba alafu ukakutana na hali kama hii shambani, kwa haraka haraka unaweza ukahisi pengine umevamiwa na mnyauko shambani ama kuna maradhi yamekuingilia, lakini kumbe hapana tatizo lolote shambani isipokuwa pana ukame uliopitiliza. Na hali hii imetutokea kwa sababu hatukuweza kumwagia hoho hizi kwa wiki iliyopita. Kwa hiyo mpaka leo ni karibu wiki ya pili hazijamwagiwa kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, na hiki ndicho ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo usipo Usipojua muda sahihi wa kukagua shamba, ukaja saa hizi saa 4 hii, automatically kichwa chako kitakliki kwamba kuna tatizo shambani, mnyauko, umeingiliwa na mnyauko, hoho zako zinanyauka au kama ni nyanya zinanyauka. Lakini shamba hili hili saa 12 asubuhi hoho hizi zilikuwa safi kabisa. Kwa hiyo kwa utofauti wa picha hizi mbili ya saa 12 asubuhi na ya saa 4 asubuhi, tayari inatuonyesha wazi kwamba eneo letu ama hoho hizi hazina changamoto yoyote ya maradhi wala si mnyauko, isipokuwa ni ukame uliokithiri, ukame uliokithiri. Na kimsingi kati ya vitu ambavyo unapaswa kuviepuka sana zao lako linapokuwa hatua ya maua na matunda ni ukame. Hakikisha shamba lako halipatwi na ukame. Hali kama hiyo ambayo imetokea katika shamba hili ina madhara mengi, inakuja na shida nyingi zikiwemo flower abortion, mmea utafanya abortion ya matunda, stunted growth, mmea utasimamisha ukuaji, utadumaa kwa muda na matatizo mengine kibao. Tumekuandalia video nyingine ya mambo ya kuepuka zao linapokuwa hatua ya maua na matunda. Katika video hiyo tumeeleza kwa undani masuala ya abortion ya maua, lakini mmea kutokukua vizuri kwa sababu ya ukame, hasa unapokuwa katika hatua hii ya maua na matunda. Kwa hiyo tafuta video hiyo, itakufaa na utajifunza pia vingine vingi, na itakusaidia usifanye makosa katika zao lako, hasa linapokuwa katika hatua hii muhimu kabisa ya maua na matunda. Mpaka hapo naamini kuna jambo umepata. Muda sahihi wa kukagua shamba ni muda wa asubuhi sana. Fika shambani saa 12 ndipo utaweza kubaini na kugundua mimea yako kama ina hali njema ama ina shida. Ukichelewa zaidi ya hapo ni vigumu kujua tatizo haswa ni nini. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, tukuombe usubscribe uwe mwanafamilia wa Minja Kilimo, na kila tunapopost video mpya basi uwe wa kwanza kuipata. Na hakika maarifa tunayoshare pamoja nanyi, kuna vingi ambavyo mnajifunza. Usiwe mchoyo wa fadhila, tuandikie kwenye comment ni nini ambacho umejifunza, lakini kama una swali tunaomba tuzungumze zaidi kwenye ukurasa wa comment. Karibuni sana kwa maswali, ufafanuzi. Lakini msisite kututafuta kupitia WhatsApp namba yetu ambayo tumeiweka hapo kwa ushauri zaidi. Tunatoa ushauri bure kabisa. Lengo ni kuhakikisha mkulima unafanya kwa tija na kwa manufaa zaidi. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.